Bwana Uchebe, tayari zimepita siku mbili, mlipoteza Jumamosi, jana Jumapili wenzenu wakatoboa robo fainali na wakaongoza kundi. Vipi maisha ya mtaani baada ya kutolewa hatua ya makundi yanaendaje?
Bwana, kama Uchebe bwana, sijisikii vizuri kama mwanachama na mdau mshabiki mkubwa kabisa klabu ya Yanga, sijisikii vizuri kikweli. Mpaka unavyoniona hivi siku ya leo nimekuja hapa Yellow Smart kwenye tawi langu. Bro, huwezi amini, toka Jumamosi, kutoka Jumamosi imekuwa ni siku yenye shida kwangu.
Pole sana.
Mtaani kumekuwa ni changamoto toka nimetoka kule.
Pole sana.
Yaani mimi nikitoka nyumbani nikuja hapa kwenye tawi kuangalia viongozi wangu tunafanyaje, tunaendeshaje, tunajipangaje hivyo.
Pole sana.
Lakini kiuhalisia ni situation moja mbaya, lakini sisi kama wanachama au wapenzi wa mpira tumeshayapokea matokeo.
Okay.
Tumeshayapokea matokeo kwa maana gani? Tunajua mpira kuna matokeo matatu: kushinda, kusale na kufungwa.
Sasa.
Sisi hatujafungwa, tumepokea chaguo la namba 2 la sare. Na ukiangalia tuseme bahati haikuwa upande wetu. Bahati haikuwa upande wetu kiuhalisia. Kutokana na nini? Kwa sababu ukiangalia juhudi ya wachezaji ilionekana, juhudi ya benchi la ufundi kuiandaa timu ilikuwepo. Kuanzia siku ya mazoezi mimi nilikuwepo pale uwanjani, niliona morale ya wachezaji ikiwa juu sana. Lakini pia juhudi za viongozi wetu kuhakikisha hii game labda tunaweza tukashinda, naona ilikuwa ni kubwa sana, lakini bahati haikuwa kwetu. Lakini nataka niseme hao wanaojiita ubaya ubwela, hao wanaojiita ubaya ubwela, nawaambia wao wamecheza game yetu. Hii game yetu wao wamecheza.
Wamecheza?
Hii game yetu wameicheza.
Wameichezaje yani?
Kwa nini nasema wameicheza? Ile game sisi tulikuwa tuna uwezo wa kushinda. Tulikuwa tuna uwezo, ila mistake ambayo tuliifanya kuruhusu wapinzani wetu kuingia uwanjani, watani zetu kuingia wapi? Uwanjani.
Yaani
Pale ndo walipotupigia gap.
sawa sawa.
Pale ndo walipotupigia gap.
Poleni.
Wamewapa mipango yote MC Alger.
Hey. Hey.
Wamewapa kila kinachotakiwa. Yaani kwenye game mpira wetu wa Kiafrika uhalisia bro. Mpira wetu wa Kiafrika unachezwa nje ndani.
Okay.
Sasa sisi
Nje mkazidiwa na ubaya ubwela.
tulizidiwa upande wa nje tu.
Mlikuwa hamuelewi maana ya ubaya ubwela.
Kwenye pitch, kwenye uchezaji no problem. No problem. Sasa mimi nakuja kusema kwamba mimi nawahakikishia wao si wameshinda. Wao si wameshinda. Na wanatoa maneno mengi sana ya kashfa, nimewasikia. Mtaani tunapokutana nao, I say wanatuchezea, wanatukejeli.
Leo Ahmed Ally ametengeneza stika ya kundi lenu akaandika pale kwamba ubaya ubwela tumefurahi hamjafuzu kwenda hatua inayofuata, hapo akabandika kwenye gari lake. Kwa hiyo mtu akipishana na gari la Ahmed Ally lina stika moja ya kuchukiza sana.
Nimeiona.
Umeiona?
Ila kwa kweli tunaamini, kwa kweli wanasema hivi, kipofu akiona nini mwezi?
Naona mwezi.
Kipofu akiona mwezi, I say unayoona unapata tabu.
Matatizo matupu.
Matatizo matupu kwa anayoona.
Poleni sana.
Sisi hicho anachokifanya akidhani anatukomoa sisi au ni moja ya kejeli, tunampa salamu. Naambia huo ni utoto katika game. Umenielewa? Huo ni utoto katika game.
Game.
Namwambia hii game yake anayotamba nayo, sisi tunajua kwamba ameenda robo finali, ndio kituo chake cha mwisho.
Kashaishia hapo.
Hicho ndio kituo chake.
Safari yake imeishia hapo.
Brother, mimi nikwambie kitu kimoja. Hiyo aliyocheza ni championship.
Bwana we.
Wale watu waliokutana nao wale wote wako championship. Umenielewa? Hakuna pale kusema kwamba yeye amempiga mtu ambaye yuko strong, mwenye CV kubwa, pale hayupo.
Yaani hajampiga wa maana kabisa.
Hayupo. Umenielewa? Kwa hiyo kiuhalisia pale katika game bado hajapefuka.
Okay.
Yaani kiuhalisia katika game bado hajafanyaje? Hajapefuka. Mimi nataka nimwambie, angalia sifa ya Bravo, ndio kwanza mgeni kwenye hii mashindano. Ndio mara yake ya kwanza katika kushiriki michuano ya CAF. Ndio mara yake ya kwanza kufika nini? Makundi tena ya championship HKL huko. Umenielewa? Mimi hawezi kunitisha sauti yule mtoto wa HKL.
Akusumbui.
Atatuambia nini? Mimi nishacheza hadi finali na medali za CAF ninazo pale.
Anasema ni kama mmeshindwa sasa kwa hii. Yaani nyinyi mmewaita wao mwaka robo kwa sababu wanaenda wanaishia robo. Lakini nyinyi mmeshindwa hata hiyo robo yenyewe.
Hebu bro, ngoja tuende kuhalisia. Sawa?
Wewe unajua hata kwenye biashara, hata mfanyabiashara yote huwa anaishi kwa kumkalili mteja. Mfanyabiashara yote anaishi kwa kumkalili.
Mteja.
Huyo tunasema ni mfanyabiashara mzuri.
Huyu ni mteja wangu.
Karibu mteja wangu, vipi za siku?
Mteja wangu.
Ehe, umenielewa? Sasa yule tuseme kwamba kama kuna bucha sehemu imewekwa au imefunguliwa, sasa mwenye bucha anajua huyu mteja sasa hivi anayekuja ni wa kilo moja, huyu mteja anayekuja ni wa nusu. Sasa unavofika wewe wa robo, sidhani mmeongozana na wa nusu au wa kilo moja, kama utatangulia kuhudumiwa wewe wa robo, hata kama umetangulia.
Una maana gani kuambia hivyo wenzako?
Umenielewa brother? Amu ya ngapi anaishia robo?
Ya sita hivi.
Umenielewa? Amu ya sita.
Safari wanaingia ya sita robo finali.
Ya sita. Umenielewa? Kwa hiyo kafu wao wanamjua.
Kwamba
Hata wanaofuata pale sasa kuanzia robo kuendelea wanajua kwamba huyu uwezo wake ni wa.
shughuli yake imeisha.
Umenielewa? Yule anayekutana naye kuanzia hapa robo hawala hamuogopi. Wala hamuogopi. Tunachojua kwamba shughuli yake imeenda kufanyaje? Na mimi nikwambie kitu na kuhakikishia Simba hatoboi robo kwenda nusu finali.
Acha utani.
Hatoboi.
Ba.
Narudia tena, hatoboi. Mimi nasema kabisa. Narudia. So wameogopa, wameshindwa kuja kuninyoa ndevu zangu kwa sababu wameshindwa, kwa sababu brother, mimi niliwaambia waje Benjamin Mkapa pale.
Walishindwaje? Shia.
Niliwaambia waje Benjamin Mkapa, niliwaita.
Lakini mnapiga. Nyie mnapigana, wanasema mnapiga, mmempiga mpaka Dr.
Brother, mimi niseme tu ngoja.
Mo.
No. Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimeona maneno mengi sana kuhusiana na kupigwa yule jamaa. Mimi niseme tu kwamba okay fine, bouncer wetu au wale steward wetu wajaribu tu hivi vitu vingine waachane navyo.
Jizuia sasa.
Kujizuia katika hatua ya nini? Ya kuonyesha hisia yake. Lakini kiuhalisia unamfahamu Mchome?
Unajua?
Blaza Mchome kashachaniwa jezi mara ngapi?
Unajua? Hawa.
Kashachaniwa jezi mara ngapi?
Sasa wale wanasema yule sio Simba.
Ngoja kwanza, kama sio Simba sawa, lakini sana chambua michezo. Sana simama kwenye fakti.
Anasema anaikandia tu Simba yeye.
Anaikandiaje Simba? Hakuna kitu kama hicho.
Mara zote anaikandia tu Simba.
Ngoja, yeye yule pale juzi alikuwa anamkandia nani? Sasa alikuwa anamkandia Yanga.
Okay.
Kama alikuwa anamtukandia sisi kwamba kuna shida gani? Sasa na Mchome yeye anazungumza fact za kimchezo, na wakamchania jezi mara ngapi? Amezalilishwa mara ngapi? Yule ni nani?
Sawa sawa.
Umenielewa? Ila wao wasimame tu kwamba bwana, waseme kwamba hivi vitu sio fresh kufanyika. Umenielewa katika swala la michezo.
Uchebe, tumalizie na hili. Mijadala imekuwa mingi. Kocha wenu bwana anasema ligi ni dhaifu na nini. Da, watu wamesikitika sana. Ina maana ligi kweli ambayo Yanga anakuwa bingwa mara tatu, kumbe ni ligi dhaifu kiasi hiki.
Mimi naomba niseme kuna watu ni uelewa wao ni mdogo na wameshindwa kuielewa ile kauli ya kocha.
Acha tena.
Umenielewa?
Okay.
Kaulizwa swali kwamba wewe umeweza kutoka kwenye hii michuano ya nini ya klabu bingwa na umetolewa na MC Alger, imekuwaje? Kasema kabisa kwamba kwa sababu mimi nipo kwenye ligi ndogo, naweza kasema kama dhaifu, na yeye yupo kwenye ligi bora. Ukiangalia yeye kwani anashika nafasi ya ngapi Algeria, nafasi ya ngapi kwenye nani, kwenye ligi yao? Nafasi ya tatu. Umenielewa? Wa kwanza Al Hilal, anafuata Wydad, anafuata nani? Wa kwanza nani, National nani kule wale Misri wa kwanza, sawa? Wa pili anafuata Morocco huko. Wa tatu anafuata nani? Algeria. Umenielewa? Sasa alicho na sisi tuko nafasi ya sita. Pana nafasi ngapi hapo?
Wenyewe wanasema kama ile ligi hii ni ligi dhaifu. Mbona wenzenu wamemfunga Constantine anatoka huko huko Algeria kwenye hiyo ligi bora?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Kwamba yeye akavichambua vitu vingi sana. Umenielewa? Angalia wenzetu kule nje. Kule wenzetu nje. Chukua hata South Africa, chukua Algeria, chukua Morocco, chukua Misri, unakuta mtu anashiriki klabu bingwa, anashiriki shirikisho, lakini unaweza kujikuta anaenda kushuka daraja.
Misri.
Anaenda kushuka daraja, lakini bado anaonyesha nini? Hali ya ushindani.
Okay.
Kwake kule anashuka daraja, lakini kwenye michuano bado anaonyesha nini?
Kama nyinyi mlivyompataga Marumo mkamkokota.
Ngoja nataka nikwambie. Sisi Marumo Gallants tulikutana naye nusu finali shirikisho, alifika nusu akatolewa na nani?
Finali.
Na Yanga. Na alivyorudi kwenye ligi yake akaenda kushuka nini?
Daraja.
Daraja.
Umenielewa? Kwamba utofautishe sasa hapa. Haya, twende taratibu. Simba 2021 anakutana na Kaizer Chiefs quarter final. Umenielewa?
Anatolewa
Anatolewa Simba,
4 ugenini.
anapigwa, alienda kule, alikuja hapa kwanza yule nani? Alianza hapa Simba alipigwa 4, umenielewa? Alishinda 3, anaenda kwake kule kwa nani Kaizer Chiefs.
Alianza kupigwa ugenini 4, akaja hapa akashinda 3.
Alianza Simba kupigwa ugenini 4, akaja hapa akashinda 3 na anatolewa Simba quarter final. Umenielewa? Lakini wakati huo Kaizer Chiefs 2021 akiwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya 10 South Africa. Nafasi ya 10. Lakini hebu muangalie huyo mtu alivyokuwa anafanyaje? Ana compete.
Ndani sasa
Umenielewa? Sasa uje leo sisi hapa tuchukue hiyo mfano miwili tu mention hapa. Sawa? Mchukue mtu anayeshiriki kwenye ligi. Mchukue nani? Muangalie labda na Mungu nafasi ya 10.
aliyeshika nafasi ya 10.
Amecheza nani? Shirikisho.
Hajacheza,
Hata kufika hata makundi amefika.
hajafika.
Muangalie aliyecheza labda klabu bingwa.
Okay.
Umenielewa? Tunaye Azam tu sasa hivi kacheza huko klabu bingwa, umenielewa? Katolewa watu wa ngapi?
Mwanzoni kabisa, mapema.
Mwanzoni kabisa. Haya, uje sasa hivi shirikisho Coastal Union ametoa watu wa ngapi?
Asubuhi tu.
Sasa tunavyosema kwamba ligi yetu bado, ndio hicho kocha alichokuwa anafanyaje?
Okay. Alichokuwa na maana.
Anamaanisha sisi tuna wachezaji, tuna ligi ambayo ni bora kwenye nafasi ya 6.
Sawa
Umenielewa? Lakini kwenye ushindani bado inasimama Simba na Yanga.
sawa.
Kwenye ushindani inasimama nini?
Simba na
Simba na Yanga. Ndio maana tunasema bado kwa hawa jamaa sisi lengi yetu nafasi yetu bado ni ndogo, ni finyu.
malizia na hiki ligi inarejea bwana, tarehe 1 nafikiri tarehe 2 mnacheza mechi yenu hapa na sikosei mechi yenu na nani wale, mechi ya tarehe 2, mna mechi tarehe 2, ligi inarejea, mna mechi tarehe 2 mwezi wa 3 ndio dabi na nini. Vipi matumaini mnarejesha huko? Makenzeni nao wanaongoza ligi kote kote.
Brother, mimi kabla tujaelekea kwenye ligi tuna CRDB, umenielewa, ambayo tunaanza tarehe 25 Jumamosi.
FA
Tuna game tarehe 25, tuna 25, 25, 26, tuna game na uhakika tunaenda kushinda.
26 25 26. Okay.
Tunaanza hapo makali yetu ya kwenda sasa kwamba tunaenda kupambania ubingwa wa mara ya 4 mfululizo.
Okay.
Umenielewa? Mimi nakwambia mwandishi, Ayoma TV ni TV kubwa. Inatazamwa na watu wengi, Watanzania na sio Watanzania wanafuatilia Ayoma TV. Mimi nasema uhalisia, Yanga msimu huu inaenda tena kutangaza ubingwa wa mara 4 mfululizo.
Acha utani.
Inaenda kubeba CRDB Federation Cup kwa mara nyingine, na hakuna mtu atakayeweza kutuzuia. Na huyo anayeongea mdomo mdomo kwamba yeye yuko na nani, yupo kwenye hayo mashindano ambayo mimi naita tu HKL huko.
Sasa huko leo
Umenielewa? Kakutana na watu ambao hawajiwezi, ambapo hilo kundi lake tuseme kwamba amekutana amecheza na Mbeya Kwanza. Umenielewa? Tuseme amecheza na hata Mtibwa bado nitakuwa nimempandisha. Mtibwa yuko juu sana kwenye ile nafasi. Ile kundi hata angecheza Mtibwa angeongoza kundi.
anatoboa
Anaongoza kundi. Angeongoza kundi.
Mtibwa Sukari.
Mtibwa Sugar, mimi nakwambia jana amecheza na Azam amemlamba. Umenielewa? Lile kundi angecheza nani Mtibwa kwenye lile kundi la Simba lilocheza Mtibwa Sugar, mimi nakwambia uwezekana angebeba hata golikipa angetoka kule, golikipa bora angetoka vizuri kabisa na kuongoza kundi alama zote 18.
Anaongoza
Ila kwa kuwa wamekutana wote ambao sio jua, ndio maana kwamba imefikia hiyo hatua. Mimi nakuhakikishia, nasema hivi, hii tunaenda kubeba mara 4 mfululizo na tunakutana naye nadhani mwezi wa 3 mwanzoni, tarehe 8 hizo tarehe nahisi, mimi nakuhakikishia na mkanda tena Simba kubeba ubingwa,
tarehe 8 hivi. Tena. Ubingwa.
kubeba au kumfunga Yanga.
Ubingwa.
Ukisikia Nandy na Billnass wameachana, Nandy na Billnass wamefanyaje?
Wameachana.
Simba ndo anaweza katawazwa kuwa bingwa au kumfunga Yanga.
Asante sana.
Believe mimi nakwambia, tunza maneno yangu.
Nakubali maneno yako haya.
Tunza. Ukisikia Nandy na Billnass wameachana, ndo anakuwa bingwa.
Na uje Simba kama bingwa. Basi sawa.
Vinginevyo wasubutu walale hapa. Ubaya walivyosema, ubaya ubwela, mpaka tuwaambie, mpaka wapige magoti.
Ndio wataelewa.
Wasikie kwamba waombe, wamuombe labda Billnass na Nandy kwamba naomba muachane, sisi tubebe ubingwa. Huu ubingwa tutabeba mpaka waseme.
Bwana, poa poa UCHEBE.
Nashukuru sana.